Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunaye mtu mwingine muhimu sana ambaye anaenda kuongelea masuala muhimu kabisa. Nafikiri kila mwanamke, kila mwanaume atege sikio asikilize menopause pamoja na afya ya akili. Kwa hiyo ngoja tumtambulishe, tumuite kwetu, ajitambulishe mwenyewe alafu aanze kutupa somo. Ninaomba ukae utulie kabisa uweze kusikia material ili aweze kukusaidia. Karibu sana Dafi.
Asante sana jamani, nashukuru sana kunikaribisha. Mimi naitwa Dr. Fee Pendaeli, ni daktari bingwa afya na magonjwa ya akili. Sasa hivi niko Uingereza, na kitu ambacho nimekuwa nakifuatilia kwa karibu sana sana ni hasa haya masuala ya menopause, hasa kwa wanawake ambao najua wengi sana wanapitia hizi changamoto, lakini hawajui hizi dalili ndio zikoje, hawajui waende wapi kutafuta msaada.
Mm.
Saa nyingine hata kuelezea mtu inakuwa ni gumu, hujui ufanyeje, inawachanganya watu, na hasa pale ambapo inaathiri afya yao ya akili. Yaani hapo ndio inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu wengi wanajua zile dalili za kimwili, lakini zile ambazo zinaathiri afya ya akili wengi wanashindwa kuziunganisha na hiyo menopause.
Mm.
Mm.
Sasa labda kwa kifupi tuzungumzie hiyo menopause ni nini. Kwa Kiswahili nafikiri wanaita hivyo hivyo menopause, sidhani kama kuna jina lingine, lakini kama kuna mtu ana Kiswahili kizuri zaidi ataniambia.
Hiyo.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi, hiki ni kipindi na hasa kwa mwanamke yeyote anayepata periods, eh? Au mtu yeyote anayepata periods. Tunaojua sisi ni wanawake ndio wanapata periods. Kwa hiyo mtu anayepata periods umeona eh?
No. Mm. Mm.
Sasa ni kipindi ambacho wakati huo hizi homoni za wanawake au za kike zinakuwa zimepungua.
Mm. Mm.
Sasa zinapungua kwa sababu ya umri unavyozidi kusogea. Kwa hiyo tunazo toka tunavyokuwa, lakini inafikia mahali zinaanza kupungua. Umri unaotokea hiki kipindi ni kati ya miaka 45 na miaka 55, lakini kuna ambao wanapata hili tatizo kabla hata ya miaka 40 au hata miaka 30.
Mm.
Wengi wao unakuta ni wale ambao imebidi waondolewe kizazi.
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu kizazi kile ndio unakuta kina nani kina hizo homoni, eh?
Mm.
Sasa kikiondolewa, ina maana kiwango cha zile homoni kinakuwa kimepungua.
Mm.
Homoni ziko nyingi, lakini iliyo muhimu sana sana inayohusiana na hii menopause inaitwa estrogen.
Okay.
Hiyo ndio tatizo hapo.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na kwamba zingine nazo zinapungua, kuna hiyo estrogen inaweza inapungua, lakini kuna nyingine inaitwa progesterone nayo inapungua, umeona, na kuna zingine zote zinazohusiana na hizo nazo zinapungua, lakini iliyo ambayo inaleta athari zaidi ni hiyo inaitwa estrogen. Umeona?
Estrogen. Mm.
Ehe, inaitwa estrogen. Umeona? Sasa nani hii ukiangalia sasa hiyo estrogen haipungui tu ghafla, inaenda ikipungua taratibu.
Mm.
Umeona? Na jinsi ambavyo inaenda kupungua taratibu, mtu kitu cha kwanza unachoweza kuwa unagundua kabla hata hujafikia kwenye dalili zingine zozote, periods zinakuwa zinasumbua. Umeona?
Mm.
Mara zimekuja, mara hazijaja. Eh, hedhi kwa Kiswahili inaitwa hedhi.
Zimekata.
Haya, kwa Kiswahili inaitwa hedhi.
Mm.
Hedhi inakuwa inasumbua, mara
Mm.
Mm.
imekuja, mara imekata, mara imekuwa nyingi, mara imekuwa pungufu. Hiyo inakwenda alafu inakuja kukata.
Mm.
Sasa ikikata tu pale, sio ndo pale basi sasa tayari. Kuna sasa hicho ndo kinaitwa kipindi, kinaanza kipindi kinaitwa cha perimenopause. Sasa unakuwa umeshakata kwa miezi 12,
Mm.
Mm.
kata kabisa, hamna ile kucheza cheza, imekuja imeondoka, ni inakuwa imekata kabisa miezi 12. Umeona? Sasa kuna katika hicho kipindi cha perimenopause kila mtu anachukua muda tofauti. Umeona? Kuna atakayechukua muda mfupi zaidi, kuna lakini unaweza ukahangaika hicho kipindi, hujui kinachoendelea mpaka miaka 10.
Eh.
Kwa hiyo ukianza miaka 40 Unaweza mpaka ukafika miaka 50 hujui kinachoendelea, bado ni perimenopause, yani tunaelekea kwenye menopause miaka 10, wewe bado uko njiani tu unaelekea, hufiki. Umeona? Sasa kile ndo kinachanganya watu, kinachanganya sana watu kwa sababu hujui kinachoendelea. Na ukumbuke sio kila mtu anapata dalili zote kwa kipindi kimoja, umeona, au zinafanana. Umeona? Kuna wengine wanapata kali zaidi, kuna wengine wanapata ambazo sio kali sana, lakini kila mtu ni tofauti, kila mtu ni tofauti.
Mm.
Na nani hii hizi homoni hizo estrojeni jinsi zinavyopungua na wenyewe kila mtu ni tofauti. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mmeshawahi kusikia mtu au mama wa miaka 60 anapata mtoto? Sasa kama ilikuwa imekata, amepataje
Ehe, tumeshasikia.
Mm.
mtoto? Umenielewa?
Eh, eh,
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo sasa na lazima zote ehe, usiogope.
unatutisha.
Kwa hiyo mtu anaweza kuja kukuta akazaa akazaa mjukuu.
Unakuta anapata mtoto naturally, hajafanya kitu chochote, anapata mtoto wake vizuri miaka 60.
Mm.
Kwa hiyo kuna wachache ambao wana bahati zao, mambo yanakuwa sio mabaya, homoni zinaendelea kukaa vizuri, unaona.
Mhm. Mm.
Sasa ili uweze kuelewa vizuri sasa inapofikia kwenye dalili, unatakiwa ujue hii homoni inaitwa estrogen inaenda kulenga wapi zaidi, kama nilivyosema kwenye nani, kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke, umeona eh?
Mm.
Sasa hiyo ni sehemu na kwenye matiti, umeona kuna kitu wanaita receptor. Sasa sijui kwa Kiswahili itakuwa inaitwa kitu gani. Kwa ile homoni inaenda kutua pale kwa hiyo hizo receptor ziko kwenye hayo maeneo. Kwa ile vipokeo, haya vipokeo tayari
Vipokeo. Vipokeo. Ehe.
vipokeo hivyo tayari inakwenda inatua pale, inafanya kazi yake, ndio inavyofanya kazi. Sasa sehemu zingine ambazo na zenyewe zinavyo hivyo vipokeo, kwenye ngozi, kwenye ubongo, kwenye mifupa, kwenye ini,
Mm. Okay. Mm.
kwenye utumbo mkubwa, umeona, na kwenye nini, tezi za nani, za mate.
Mm.
Kwa hiyo sehemu zote hizo zinapata hizo homoni zinaweza zikaenda kujishika.
Mm.
Kwa hiyo kumbuka, inapoenda kujishika inauambia mwili ufanye kitu fulani eh? Kwa hiyo kwenye nani mfuko huku upande wa uzazi tunajua inaenda kuambia kitu gani, tengeneza nini, tengeneza mayai sijui, au tengeneza ile layer ile ya damu ili kwamba ili yai ikija lipate mahali pa kujishika nani, ili kupata ujauzito.
Mayai.
Yani vyote hivyo kuna ujumbe unapeleka, kazi inafanyika. Umeona?
Mm.
Sasa inapokuja kwenye dalili sasa, unaona, inapokuja kwenye dalili ni kwamba kuna dalili za kimwili na kuna dalili za
Kiakili.
kiakili. Umeona? Sasa kitu ambacho wengi wetu ukisikia mtu anasema menopause, kuna vitu, kuna dalili fulani ambazo kila mtu atakwambia. Hot flashes, yani ile kupata joto ghafla kwa nguvu sana, ghafla unasikia joto sana sana, ukikaa dakika 2 limeondoka.
Mm.
Limekata.
Umeona?
Mm.
Ehe, limekata. Na inaweza katukia wakati wote, lakini mara nyingi unakuta wengi wanalalamika ikiwa usiku, lakini sio kwamba ni lazima itokee usiku, inatokea wakati wowote.
Usiku. Mm. Wote.
Umeona? Sasa hiyo ndio wengi unakuta wanaigundua ya kwanza, umeona, lakini sio dalili peke yake, umeona.
Mm.
Peke yake.
Ehe, ziko nyingi. Usingizi shida, unaweza ukahangaika wewe. Hiyo usingizi ni tofauti na kwamba unashindwa kulala kwa sababu ya hizo hilo vuguvugu la mwili, yani unavyokuwa na joto. Kwa ile kuwa na joto tu linakuja ghafla afu mara limepotea, hiyo kwanza inakufanya usilale. Ukiondoa hiyo sasa, usingizi wenyewe shida, kwa hiyo unaweza ushindwe kulala, umeona.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukifikiria hujalala vizuri kwa sababu kwanza mara umeamka kwa sababu joto, umetupa mashuka, ukikaa kidogo unataka shuka kwa sababu unasikia baridi, hiyo inapunguza inakuharibia usingizi wako.
Punguza.
Sasa fikiria umeamka asubuhi, hali yako iko vipi? Hasira, umekasirika, umenuna, sijui nini, yani usiku imeharibika, umeona.
Mm.
Kwa hiyo hiyo moja, alafu nyingine kuna mapigo ya moyo yanaweza kawa yanaenda mbio, umeona, yanaweza kawa yana mbio kwa sababu hiyo na yenyewe ni dalili Ya katika nani.
Mojawapo.
Lakini sasa ukifikiria mapigo ya moyo yanavyokwenda mbio kuliko kawaida, kuna magonjwa mengi sana ambayo yanahusiana na hilo tatizo. Ukiwa na wasiwasi uliopitiliza unapata hiyo.
Mm.
Ukiwa na matatizo ya moyo yenyewe unaweza ukapata hiyo.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mtu akipata hiyo dalili hiyo moja tu na labda hiyo ya kupata joto sana, lakini anashindwa kuunganisha hivi vitu viwili, umeona?
Mm. Mm.
Anashindwa kuunganisha vile, anafikiri hii ya moyo ni tofauti, hii ya kupiga moyo ni tofauti na hii ya ehe, ni ehe, na hii ya usiku ni tofauti.
Menopause tofauti. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Kingine, kuumwa kichwa au kile kinaitwa kipanda uso, migraine ndio kipanda uso, sio eh?
Mm. Mm.
Ehe, hiyo tena kama ulikuwa nayo inakuwa mbaya, mbaya zaidi. Kumbuka nilishasema hivi vipokeo viko kwenye ubongo vile vile, umeona?
Mm.
Kwa hiyo tayari kuna hiyo. Kuna wengine wanalalamika misuli inauma au kwenye viungio huku kwenye magoti, visigino huku kwenye mikono, viwiko vya mikono yani maumivu, yani kama mtu ambaye ana matatizo ya mifupa.
Inauma. Mm.
Umeona? Ehe, na nilisema vile vipokeo viko kwenye mifupa. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
unaona zinavyoendana na dalili na unaona umuhimu wa hii homoni sasa.
Mm.
Kwa nini
Mm.
Mm.
ikipungua unapata dalili za mwili na za afya ya akili. Kwa hiyo hivi ndio inakuonyesha kwamba jinsi gani kwamba umuhimu wa hiyo homoni kwamba ikipungua inakuonyesha dalili gani za menopause. Kingine, kuna wengine unakuta kuongeza uzito, unanenepa.
Mm.
Mm.
Umeona, kuna wengine wananenepa au tu mwili wako shape inabadilika badilika, sio lazima kwamba umeongezeka nani hii, lakini
Mm.
Unatanuka, mi nasemaga.
ehe, kama unatanuka, ehe, sawa sawa,
Mhm.
Kwa sababu hata mimi nimegundua nimetanuka.
unakuta
Unatanika au unapata kitambi cha karibu na maziwa.
hapo sasa,
Mi naona nimetanuka kwa sababu kilo ni zile zile, lakini
hapo sasa,
Yeah,
niko wider.
ndio,
Mm.
yeah,
ehe, sawa sawa kabisa, yaani shepu inabadilika, unaona,
Mm. Mm.
kweli.
ehe, na huna maelezo, sio kwamba umebadilisha unachokula, huna, sio kwamba umebadilisha kama ulikuwa mazoezi, sio kama yani hakuna kitu ulichobadilisha, lakini mwili unavurugika, unakuwa tofauti sana, umeona.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kingine cha ngozi ambacho mimi ni mpaka nilivyoenda kwenye kozi watu wanazungumzia, mara nawashwa nini, nyinyi mnaongelea vitu gani? Mimi mbona sipati hivi vitu? We, hey, subiri
Mm.
Mhm.
hey, unawashwa, hamna kipele, ngozi kavu zote sasa kumbuka ngozi
Mm. Ah, ngozi kavu, I agree. Mm.
Mm.
kavu, unawashwa.
Mm.
Kuna watu wanawashwa yani hasa usiku, yani ni shida eh.
Mm. Mm.
Sasa wewe fikiria una matatizo haya ya ngozi, si unaenda kutafuta daktari wa ngozi
Mm.
Mm.
ukifikiria kama una matatizo ya ngozi lakini hamna, ni kitu hicho kimoja tu kinaendelea kinajitokeza kwa namna tofauti.
Yeah.
Umeona? Mm-hmm. Sasa hamu ya kujamiiana na yenyewe inapotea, hamu huna.
Mm.
Kwa hiyo baba akikugusa wewe unageuka upande wa pili.
Napiga ngumi.
Hutaki kusikia kabisa, yaani hamu inaondoka kabisa.
Mm.
Alafu sasa ambacho nafikiri kina mama, nafikiri si ni mateso matupu. Sehemu za siri zinakuwa kavu na zinakuwa zinauma sana sana sana, na au wakati unafanya ile tendo la ndoa yani kunakuwa kuna discomfort, yani hujisikii vizuri kwa sababu hakuna ehe, ehe, kama mwanzoni ehe, na yenyewe inachangiwa hiyo kupungua kwa hiyo homoni.
Mm. Mm. Kama hapo mwanzo. Mm.
Umeona? Na ukumbuka sehemu hiyo ya siri ni katika nani kundi moja na hiyo sehemu ya mfuko wa uzazi, kwa sababu kuna ile mfuko wenyewe na hii sehemu ya siri si ndio inaingia kwenye nani sehemu ya kupitishia mtoto, yani eneo lote lile linahusiana na mtoto yo, lote lile linakuwa lina ehe, linakuwa athirika.
Mm. Mm. Unakuwa affected.
Kwa hiyo sehemu hizo sasa unakuta ni kavu. Kwa hiyo kama usipokuwa unajua, unaweza ukafikiria mbona naanza kama kublidi tena, lakini hapana, ile ngozi ni kavu kiasi kwamba hata ukijiosha kawaida unaweza ukawa unatoa na damu, lakini kwa sababu ngozi ni kavu na ile ni nyembamba, unaweza ukawa unaikata bila wewe mwenyewe kujua.
Mm.
Kwa hiyo ghafla umejifuta, umetoka chooni, unashangaa mbona kuna damu, huelewi imetokea wapi. Unafikiria sasa naanza kupata periods, mbona zilishapotea, hedhi ilishakata, kwa hiyo inatokea wapi? Lakini sio, ni hizo sehemu za siri ambazo zina nani, ziko kavu sana, au unaweza kuwa unawashwa. Umeona?
Mm.
Ehe. Halafu unaweza kawa unapata nini, UTI, matatizo ya ehe, mara kwa mara.
Mm.
Kuna ambao wanapata hizo sio kila mtu, Unaona, wengine wanapata hivyo. Kama mimi sikupata nani kuumwa kichwa, wala sikupata nani kipanda uso, umeona, wala sikupata hii misuli sijui inaumwa nini, wala umeona.
Mm.
Kwa hiyo sio kila mtu atapata vyote, au unaweza ukapata aina fulani ikapotea, ikaja dalili nyingine ikapotea, ikaja na nyingine ikapotea.
Mm.
Kwa hiyo kuna mchanganyiko, umeona?
Mchanganyiko.
Ehe, kuna mchanganyiko, ehe. Kwa hiyo kwa kifupi hizo ni na listi ni kubwa jamani, listi ni kubwa mno, yaani hivyo ni baadhi tu.
Baadhi.
Ehe, yani ziko nyingi mno ambazo yani unashindwa kujua sasa hiki ni nini, umeona?
Mm.
Na kwa sababu dalili zingine zinaendana na magonjwa mengine ambayo tunayafahamu,
Magonjwa mengine.
Mm.
unashindwa kuyatoa ukayatenganisha na huo ugonjwa ukayaunganisha ukasema sasa hii inatokana na menopause.
Ni hii.
Sio rahisi, na hapo ndo watu wengi wanachanganyikiwa.
Mm.
Kuna watu wanaenda hospitali, wanaenda kupimwa dalili zote hizo, moyo unaenda mbio, anaenda kupimwa vipimo vyote vya moyo vinakuja hamna tatizo.
Mm. Mm.
Hii mkojo UTI zinazojirudia, wataenda watapima, we saa nyingine hamna kitu, of course saa nyingine labda kuna matatizo. Kwa hiyo mtu kutokana na ile dalili anayopata anaenda kutafuta tiba yake, lakini haiondoki.
Mm.
Mm.
Unatibu lakini hakipotei. Sasa kwa nini hakiondoki? Lakini utatumia dawa we, kumbe hakuna uhusiano wote na hicho hiyo eneo ambalo unafikiria lina matatizo, ni mambo ya menopause.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mm.
Sasa inapokuja kwenye afya ya akili, kumbuka na yenyewe kwenye ubongo inakwenda hii homoni iko kule vile vile na vile vipokeo viko pale.
Mm.
Umeona? Kitu kikubwa ambacho kinaathirika ni mambo ya hisia. Umeona?
Mm.
Mood, umeona?
Emotions. Mm.
Hasira, kukereketwa, wasiwasi, sio wasiwasi tu, unaweza ukawa wasiwasi uliopitiliza, mambo ya panic attack, kulia bila sababu, ehe, kusahau, alafu kupoteza ukakamavu, inaitwa nini?
Mm. Kulia bila sababu. Kusahau tupo.
Kusahau hata mimi nipo.
Mm. Eh. Mm.
Kupoteza confidence, yani unakuwa hujiamini tena, umeona?
Mm.
Alafu unakuwa mnyonge, una huzuni, hapo ndo ambapo wengine wanapata sonona, unashindwa ku concentrate, unashindwa kuwa makini katika unachokifanya.
Mm.
Alafu kuna kitu wanaita brain fog, yani kichwa kinakuwa kama sijui brain fog kwa Kiswahili wanaita nini, lakini kichwa kinakata, yani unafika mahali unapoteza hata mpaka na maneno.
Kina block. Mm.
Eh.
Yeah.
Ehe. Sasa ukifikiri
Mi watoto wangu wameshanizoea, weka niletee nani nani nini, yani naweza nikakata dakika 3
sawa sawa kabisa.
mpaka wananiambia, "Mom, when you remember call me."
Mm.
Mm, mm,
Sawa sawa kabisa. Sasa fikiria wewe kama ulikuwa uko makini sana, yani kazi unafanya vizuri sana, kila kitu kinakwenda sawa, una focus vizuri, unafanya kazi yako vizuri, usahau nini kila kitu, alafu muda unavyozidi kusogea unajiona unapitia hiki kipindi cha kusahau, eh?
mm.
Una appointment unasahau, eh?
Eh,
Mm.
Ulikuwa sijui bosi kakutuma kitu gani, mara umesahau.
sahau.
Ehe, umeona eh?
Unasahau mpaka ulipoweka bank card.
Hapo sasa ni
Ngoja niwachekesheni kabla mjaendelea. Kuna siku nilienda kwa GP akaniambia hivi, tukuandikie nani yako appointment. Nikamwambia hata ukiandika naweza kusahau kusoma.
Eh.
That's how much. That's how much. Ehe. Mm,
Ni kweli, lakini kwa sababu kama mi ninachofanya naweza nikaandika, nikaangalia kwenye kalenda kwenye simu, nikaiandika kabisa na kwamba tarehe fulani nafanya kitu fulani, sijui kitu gani.
mm, mm, mm.
Inaweza ikafika siku 3 baadaye najiuliza, hivi siku sabaga nafanya kitu gani? Niliweka tarehe ngapi tena? Ilishapita.
Umeona?
Mm.
Au nitabuku sijui kitu gani, nasema ehe, nakiandika kabisa. Saa nyingine naweka naandika kwa wiki nzima au wiki 2 nzima, ili nikumbushe hiyo tarehe inayofikia, kwa sababu najua hapa katikati nitasahau na bado haifanyi kazi, na bado haifanyi kazi.
Nasahau. Mm, mm,
Kwa hiyo ni kipindi kigumu mno mno mno. Hiki ni kipindi ambacho ndo ndoa zinavunjika.
Mm.
yeah.
Kuna nani idara ya mapolisi ya sikumbuki ni mji gani, wamefanya video yao ni nzuri kweli kweli, inazungumzia jinsi gani ambavyo walikuwa wanateseka kipindi hiki cha menopause. Kuna mmoja alifikia aliachana na mme wake kabisa, anasema ningejua wakati ule nilichokuwa nakipitia, mimi ningekuwa na mme wangu sasa hivi.
Mm, mm,
Kwa hiyo alikuwa anapitia yote haya, hakujua kinachoendelea, hakuna mtu wa kumuuliza, mpaka alipokuja kujua kilichokuwa kinaendelea, alishaachana na mume wake siku nyingi, siku nyingi. Kwa hiyo saa nyingine ndoa zingine zinavunjika.
Kwa sababu anakuwa na hasira. Mm.
Alafu kila mtu ni tofauti jamani, wengine wanakuwa na hasira mbaya, ugomvi kabisa, umeona, au wasiwasi uliopitiliza, huwezi kufanya chochote, unaanzia wapi? We kila saa ni wasiwasi, ukifanya hivi wasiwasi, ukienda huku wasiwasi, huku umeona, yani vitu ni vingi, yani ni vingi mno ambavyo vinaharibika katika hichi kipindi na watu hawajui kwa nini.
Mm. Na vile vile hapo dada Fee, nakumbuka kama Tanzania mamangu alihusikaga kwenye hiyo research mojawapo, akagundua kwamba wanaume nao yani kama wanachangia kwenye hili swala, hawi patient na wewe, sema kwa vile naye hana knowledge, kwa anakuona mtu una miasira una minini, anasema you know what, mimi badala ya kurudi nyumbani nenda zangu kwa nyumba ndogo, ananibembeleza, wewe una muda wa kunibembeleza.
Kwa hiyo saa nyingine Ndio. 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 Eh, eh,
Umeona?
sawa sawa kabisa.
Kumbe mwenzako wewe una unatocha huku kuna kitu kinakutocha.
Eh, eh, ndio. Lakini sasa kwa yule mwanamke na yeye hajui kinachoendelea, atamwambia mume wake ni nini?
Hajui.
Umenielewa?
Mm.
Hawezi kumwambia kitu kwa sababu hata yeye mwenyewe hajui kinachoendelea, anajiona anabadilika, lakini siku zote tunatafuta sababu mbadala ya kile kinachoendelea.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona eh? Tu lazima tunatafuta sababu, itakuwa leo siku yangu ilikuwa ni ngumu sana kazini, ndio sababu najisikia vibaya namna hii.
Mm.
Mm.
Yeah.
Wewe kwani mara ya kwanza sikukuwa ngumu kazini, kwa nini siku zingine usifanye hivi, leo unafanya hivi?
Mm.
Yaani hujiulizi kwa kichwani kwamba
Mm.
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 mimi yani siku zote kuna siku nyingi sana kazini zinakuwa ngumu, lakini nikirudi nyumbani siwi hivi. Lakini nimejigundua kwamba miezi miwili mitatu hii iliyopita siko vizuri.
Mm. Mm.
Mm.
Umeona, hatujisikilizi sisi wenyewe kuona hayo mabadiliko.
Mm.
Kwa hiyo usipojijua jinsi unavyobadilika, sio rahisi kuyaona yale mabadiliko. By the time unakuja kugundua hayo mabadiliko, it is too late, yani umeshachelewa kabisa kabisa.
Yeah.
Yani ndio hivyo, kama ndoa zimeshaachika, sijui mara umeshaondoka, mara umeishia mitaani, yani vitu vingi sana vinaharibika.
Mm.
Umeona, vingi sana, hasa mahusiano mengi sana yanakuta yaharibika kipindi hiki.
Mm.
Watu wanapoteza kazi. Kuna mmoja alisema yeye alipoteza kazi, kuna mmoja akasema kwamba yeye alikuwa due for promotion, alibidi akatae kwa sababu jinsi alivyokuwa anajisikia, alikuwa anaogopa atachukuaje ile promotion kwa jinsi anavyojisikia, lakini hakujua kitu gani kinamfanya ajisikie vile, lakini alishindwa kuichukua ile promotion kwa sababu ya jinsi alivyokuwa anajisikia.
Mm. Mm. Mm.
Umeona tatizo kubwa sana, unaona. Alafu wengine sasa wanaanzia na nani hii, wanaanza na sonona, depression mbaya sana.
Mm.
Kwa hiyo anaenda kumwona daktari, mimi nasikia nani, ehe, nina depression.
Na depression.
Kwani daktari atafanya nini? Si atakuandikia dawa?
Yeah.
Mm.
Eh, atakuandikia ya kwanza haifanyi kazi, ya pili haifanyi kazi, ya tatu haifanyi kazi, ya nne haifanyi kazi, yani hazifanyi kazi kama ambavyo inatakiwa kufanya kazi. Sasa unafikiri unafika mahali labda wewe una chronic depression, lakini sio, umeshindwa kuunganisha kwamba hiyo depression ina vitu vingine ambavyo vinatokea, lakini wewe umeshindwa kuviunganisha na hiyo depression, kusema ukijumlisha vyote hivi kuna tatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unashindwa kuunganisha kwamba period zako ziko ovyo ovyo,
Mm.
Mm.
unashindwa kuziunganisha na kusema kwamba yani labda kama umepata hizo hot flashes, nani, hali ya joto na baridi kama umepata, unashindwa kuunganisha na vitu vingine kibao.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo matokeo yake unafikiria ni lile lile gonjwa tu peke yake, na unaitafutia tiba ambayo ni sawa, lakini unaona kwamba hupati nafuu, lakini kumbe hakuna uhusiano wa hivyo kati
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
ya huo ugonjwa ambapo unahitaji kwa hizo, na sio kwamba huwezi kuzitumia zile dawa, umeona, bado unaweza ukazitumia, inaweza kuna wengine zinawasaidia, umeona. Kwa hiyo unaweza ukapata nafuu kidogo ukafikia "Ah, zimekwisha sasa hivi kila kitu, dalili zimekwisha, najisikia nafuu kidogo, maisha yanaendelea."
Mm.
Sasa kumbuka kama inachukua mpaka miaka 10 eh,
Source ni nani? Mm. Yaani hapo ni kama unatibu dalili wakati hujatibu ugonjwa.
ehe, ehe, ile homoni iliyoshuka ile iliyopungua bado hujaifanyia kazi, umeona?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mm-hmm. Kwa hiyo mara nyingi unakuta watu wanahangaika hivyo, na ukiangalia sasa na ukiangalia na kwenye research vile vile wanazungumzia watu wengi sana wana nani hii, wanapata tabu kwa sababu hiyo, umeona, kutokujua kinachoendelea.
Endelea. Mm.
Umeona, hilo ni tatizo kubwa sana. Na mwezi wa ngapi? Mwezi wa saba nilienda kwenye nini, Royal College of Psychiatrists International Congress, kukawa na session ya mambo ya menopause.
Sasa hiyo siku wakawa wanazungumzia kitu kinaitwa perimenopause. Kwa hiyo kile kipindi cha kujiandaa kuingia kwenye menopause kile kinakuja na hiyo depression yake, ndo waliofanyia research zaidi. Haimaanishi kwamba hizi dalili zingine hazipo, lakini hiyo ndo wamefanyia research zaidi. Wanasema hiyo ndio wanawake wengi sana, hiyo ndio very common.
Ndio common.
Umeona, very common. Alafu kingine sasa, kuna watu wengine tayari wana hiyo depression, tayari wana hiyo sonona, tayari wana hiyo wasiwasi uliopitiliza, tayari wana magonjwa mengine makubwa ya akili. Inawafanya wawe na hali mbaya zaidi wanapofikia kipindi hiki cha menopause. Umeona? Kwa sababu na ile homoni inavyozidi kupungua na inavyoleta hizi dalili zingine za afya ya akili, changia na ambazo tayari unazo, umeona, inazidi kukufanya uwe na hali mbaya zaidi. Kwa hiyo kama wanazungumzia yani hii kupata yani hiyo perimenopausal depression kwa wanawake wa umri kati ya 42 na 52 ni mara nne au tano zaidi
Mm. Ya mtu wa kawaida.
kupata hiyo ehe, kuliko ehe, umeona inaongezeka kwa mara nne au tano zaidi, umeona, ambayo ni kubwa sana, kubwa sana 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 sana. Na wanazungumzia vile vile nayo inachangia kuongezeka kwa watu ambao wanaishia kujiua wenyewe, umeona, wanakuja kujiua, umeona eh? Ehe. Kwa hiyo ndio sababu nafikiri wameamua kufanya research na kuangalia kwa karibu zaidi kujua kitu gani kinachoendelea katika hili tatizo, umeona. Na vyote ni uhusiano katika hizo upungufu wa hizo homoni nilivyosema, sio moja tu, lakini ambayo inaleta madhara zaidi ni hiyo, ehe, ndio hiyo ya nani hii, umeona.
Inaleta madhara zaidi.
Alafu sasa kingine vile vile wanachozungumzia ehe, na dalili ndio hizo hizo. Kimoja ambacho sijakizungumzia na yenyewe kimezungumzia kinachotokea inaitwa paranoid ideas, yaani unakuwa na unashuku, ehe, unashukushuku tu, kwa nini hili limetokea, kwa nini hiyo imetokea, umeona eh?
Paranoid. Yeah. Unashukushuku tu.
Sasa ukifikiria hiyo kushuku inapokuwa imepitiliza zaidi, inaendana na ugonjwa mkubwa wa akili, ehe, wa schizophrenia au psychosis peke yake, umeona.
Chizo.
Kwa hiyo kuna wale ambao tayari wanaweza kawa wana nani hii, wako katika riski ya kupata episode ya psychosis, sio kwa sababu wana nani hii, lakini ukifikiria dalili mojawapo ni hiyo, na wewe tayari wana vile vinani nini wanaita DNA vinasaba labda ambavyo vingeweza kumfanya aweze kupata huo ugonjwa, lakini asingeupata kabisa, au amevibeba tu, lakini yeye asingeathirika, lakini
Kwa sababu ya menopause.
akiingia katika nani hii, akiingia katika stage hii, anaweza kuwa anapata hizo dalili na inawezekana akafikia kupata nani ugonjwa wenyewe nani hiyo psychosis peke yake, sio right necessarily schizophrenia, psychosis tu peke yake, ambapo ni zile dalili tu nazo kwa sababu nyingine tofauti ambazo hazina uhusiano wote na schizophrenia. Umeona? Halafu nini tena? Vingine vyote tumeshavizungumzia, lakini ndio hiyo katika kipindi hicho cha nani hii cha ehe, vile vile inakuwa iko hivyo.
Cha perimenopause.
Alafu kingine sasa wanazungumzia sasa hiyo homoni inayoitwa estrogen, jinsi gani ambavyo unaweza kuielezea na uhusiano wake na hiyo sonona. Kwa hiyo kwenye ubongo kuna homoni nyingine inaitwa serotonin ambayo ndio inasaidia katika masuala ya hisia, ujisikie vizuri, ufurahi au usifurahi, unafikiria.
Depression.
Sasa hii homoni ya nani estrogen inachangia kama unavyosema vile vinani hii kwenye vipokeo vile vya hii homoni nyingine.
Ubongo.
Sasa kama vinafanya kazi pamoja, wakati moja ikipungua, wakati wa nani hii, wakati wa menopause, ina maana inaleta changa, ehe, ina
Ah, okay. Na hiyo nyingine inapungua.
Inakusumbua na nyingine.
destabilize sasa ile nyingine inayoleta masuala ya kusaidia mambo ya muda au hisia, umeona?
Ya furaha.
Kwa hiyo hivyo ndo wanavyoelezea uhusiano kati ya hii depression inayotokea kipindi hichi cha kuelekea kwenye menopause au menopause yenyewe na depression ya kawaida, yani inatokeaje? Kwa nini tuseme estrogen ikipungua una mood ina nani Ina ehe, inaharibika.
Ina, inaharibika. Mm.
Kwa hiyo uhusiano uko katika hiyo na yote iko huko kwenye ubongo, umeona?
Ubongo.
Mm. Mm.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ni namna mojawapo ambao unaweza ukaelezea nani hii hiyo depression, lakini vile vile inaweza ikawa hakuna uhusiano mwingine wote, inatokea tu, ehe, inatokea tu kwenye hiyo.
Mm.
Halafu kingine najaribu kuangalia tu vitu ambavyo vinaweza vikaweza kusaidia watu kuelewa
Mm.
Mm.
uhusiano, kwa nini tunazungumzia na kwa nini ni kitu muhimu kujua, ehe, kwa nini ni muhimu kujua hizi dalili na kwa nini ni muhimu kutafuta msaada kuhusu hizi
Mm. Mm.
Mm.
Sasa kikawaida dada yangu, mtu kama sei kwa mfano umeshafika 45, 46, unaona tu some of those nani kuconfirm kwamba uko nani unaingia menopause, kitu gani unachotakiwa uende ukapime?
ehe. Mm, mm. Sasa wanavyozungumzia, yani kitu kikubwa ambacho huwa wanaangalia zaidi ni hizo dalili, kusema ukweli e, kwa sababu nakumbuka mi nilikuwa nimeenda kwa nani kwa daktari nikawa naambia jamani, mi mbona napata hizo hot flashes, napata hizo dalili.
Mm. Okay. Mm.
Wakaniambia nikaambia kwani sihitaji kupima? Wakasema katika guidelines sasa hivi sio hata ukipima haitachangia chochote katika uamuzi au wa kutibu au kutokutibu, ndio wanachosema, kwa sababu kila mtu atapima, lakini ukifikiria mzunguko wa hedhi zile homoni zinatofautiana, inategemea ni pale mwanzoni au kabla ya hedhi, umenielewa eh?
Okay. Mm. Okay.
Au kipindi cha hedhi chenyewe.
Mm.
Sasa wewe huna, watapima level ipi?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hata ukipima inakuwa ni ngumu kusema ah, sasa yako iko chini, lakini ulikuwa katika mzunguko upi kufanya kwamba yako iko chini.
Mm. Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo wanasema haina faida yoyote kuna ni kupima, yani kwa kifupi. Kwa hiyo ni zile dalili ambazo wanaziangalia zaidi kwamba hizi ni dalili tunazijua, hizi ni dalili za menopause.
Okay. Menopause. Mm.
Kwa hiyo una option za kwamba kuangalia haya, unataka uzitibu vipi? Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo ya psychology hasa inaitwa nini, cognitive behavioral therapy CBT, ni tiba nini wanaita tiba tabia, tiba, eh, tiba tiba ti- eh, tiba eh, tiba tabia sijui tiba tabia, ehe, ndio hizo.
Tiba mbadala. Ah, tiba tabia. Itakuwa tiba tabia. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo wanatumia, kuna wengine ni counseling peke yake, kuna wengine wanatumia kitu kinaitwa mindfulness. Yote hiyo kukusaidia, yani akili yako hiyo imetulia, uweze ku, uweze kwa kweli ni uweze kuyavumilia hayo hizo dalili yani, kwa sababu hakuna uhusiano wote kati ya hii tiba ya kisaikolojia na dalili zenyewe.
Mm.
Ni wewe kukusaidia uweze kuzihimili zile dalili, umeona? Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini kuna wengine vilevile wanapewa hizo dawa ambazo ni hiyo hiyo homoni ambayo imepungua, umeona, iliyopungua wanajaribu kukurudishia, umeona.
Mm.
Kwa hiyo sasa hiyo nayo inaweza ukapata ikawa vidonge, inaweza ikawa nini patches zile unabandika kwenye ngozi, au inaweza ikawa gel, umeona, ambayo unaweza ukajipaka. Alafu sehemu za siri, kuna nyingine ambazo unaziingiza sehemu za siri vile vile.
Mm.
Vyote hivyo kuna namna tofauti, kila mtu ana namna yake anayotaka kuitumia. Sasa kuna wale ambao hawana kabisa, kizazi kiliondolewa,
Mm.
wao wanahitaji estrojeni peke yake, lakini kama kizazi chako chote kiko vile vile, hamna tatizo, hujaondoa ovari wala hujaondoa kitu chochote, wewe utahitaji hiyo estrojeni na progesterone zilo hizo mbili, utahitaji hizo mbili.
Okay.
Ehe, wanashauri upate hizo mbili, umeona.
Mm.
Bado unaweza ukaongezea hiyo na haya hizi tiba tabia na vitu vingine vyote, vitu vingine ambavyo kila mtu anaambiwa kwa ajili ya magonjwa mengine yote, mazoezi, lishe bora, umeona eh? Vyote hivyo navyo vinasaidia katika kukusaidia wewe ili uweze kuhimili hizo dalili.
Mm.
Kwa hiyo na vyenyewe vinachangia tena hata hiyo ya nini depression vile vile, wakati mwingine kuna ambao wakitumia hata dozi ndogo tu ya zile dawa za ehe inawasaidia, sio lazima, na wengine hawanani hawataki kabisa, lakini inawasaidia vile vile.
Mm. Inawasaidia. Mm.
Vitu kama yoga, Na vyenyewe vinasaidia, sijui utoke uende ukatembee, yani uwe na, sio acha mazoezi, mazoezi ni sepa, lakini kutembea tu kwenyewe peke yake, Ehe, na yenyewe inakusaidia vile vile.
Kupata ile fresh air.
Kwa hiyo ni kuna namna nyingi sana ambazo watu wanaangalia kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo kama haya.
Lakini mimi kingine nilikuwa nadhania nasema saa nyingine nayo inabidi, kwa sababu sisi ndo tuko katika huo umri.
Alafu
Sasa watu wa karibu yetu tunafanya kama joke, tunamwambia tu menopause, mtu naye anafanya kama joke, umeona?
Ndiyo, najua,
Lakini mimi nadhani na wenyewe wanatakiwa waelimishwe kwamba watuvumilie, sio kutu. Unajua saa nyingine mtu unaona mtu kama anakuchukulia kwamba vile unafanya makusudi.
nakuelewa, unafanya makusudi, sawa kabisa.
Sema hivi sijui nimesahau funguo, mara nimeweka simu. Ah, na wewe bwana, kila simu kila saa unatafuta tafuta sijui nini na nini.
Eh.
Uwe mwangalifu. Unamwambia ni hapa ndio uangalifu wangu 100%.
Sio makusudi, ufanye makusudi.
Sasa, unafanya umeona. Kwa hiyo saa nyingine nadhani kweli hata jamii yetu inatakiwa ifanye nini, ielimishwe.
Nielimishwe.
Kabisa kabisa. Alafu sasa vitu kama ile mara umepata joto, mara ubaridi, wanachoshauri vile vile ni vitu vya kawaida kabisa. Badala ya kujivalia manguo mazito, vaa nguo nyepesi kidogo ambazo hazitakuongezea tena joto, maanake ukivaa nguo lizito na wewe tayari unapata hii hali sasa, si itakuwa ni kiama, yaani itakuwa ni eh.
Kiama.
Alafu kingine wanashauri kama unaweza kule chumbani, kama tatizo lako kubwa ni usiku, acha hewa iingie kidogo, umeona, ili kusaidia ehe, unapoenda kulala inatakiwa, yani ukiweza kufanya hivyo itakusaidia.
Kabla hujaenda kulala.
Wengine wanashauri uende ukaoge maji baridi au uwe na feni chumbani au kunywa nani hii maji au kinywaji chochote cha baridi. Alafu kikubwa kingine
Sasa shida hapo tena inakujaga kama mko wawili, wewe ndio unataka feni, mwenzako anazima chwi, ukifungua dirisha mwenzako anafunga.
Ehe. Ah, mwenzio hataki feni. We anafunga.
Ndio maana hichi kipindi ni kigumu sana, kigumu sana.
Kigumu, kigumu kweli.
Na ndio maana ni kipindi ambacho nafikiri sasa mwanamke anakuwa anahangaika kwa sababu na hajielewi, lakini kama ana mume au partner au hata kama ni mtu ambaye mnashare naye chumba inakuwa ni shida.
Ndiyo.
Unaona, hata kuna mwingine unakuta ni ngumu kuishi hata na mtu wa kawaida, hata mtoto unakuta umekuwa mkali.
Ni ngumu. Ndiyo, ndiyo.
Mm? Unaona, kwa hiyo
Lakini ndio hivyo sasa, kama wewe ukishagundua kuna hilo tatizo, kwa sababu saa nyingine ni kuhusu mawasiliano, umeona?
yeah.
Ukiwa na yale mawasiliano ya kinachoendelea kwenye mwili wako na mwenzio ajue kwamba kwa nini unafungua hilo dirisha, jamani, mimi nasikia joto, nimegundua kwamba siku hizi au katika miezi michache iliyopita nagundua kwamba yani siku hizi napata mara nasikia joto, mara nasikia baridi, inanisumbua. Aelewe kwamba kweli una tatizo ambalo linakufanya uwe unafungua dirisha kila usiku hapo unasikia baridi. Sio wengi waelewa, sio wengi waelewa, lakini at least jitahidi hata kukisema kuliko kutokusema.
Communicate.
Ehe, bora useme akatae au anune whatever kuliko kutokusema,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu ndo ugomvi unaanzia hapo, kwa sababu anaona unafanya makusudi. Yeye amekwambia usifungue dirisha, wewe umeng'ang'ania kufungua dirisha kwa sababu unajua kwa nini unahitaji dirisha lifunguliwe. Umeona? Kwa nini uingie katika hayo malumbano wakati unaweza ukamwambia kutoka mwanzoni, bwana, mimi ninahisi kuna tatizo kwa sababu nasikia hivi na hivi na hivi, ndio sababu unaniona nafungua dirisha usiku.
Mm.
Samahani, najua wewe hutaki, lakini hebu tuangalie jinsi gani tunaweza ukalishughulikia hili ili mimi na mimi nipate hata kwa kabaridi kidogo, na wewe usifanye nini, usisumbuke kwa sababu mimi ehe, umenielewa eh?
Usipate.
Kwa hiyo mnakuja kufikia mahali mnakubaliana, okay, basi kama ni hivyo, labda mi nitalala chumba kingine, au mimi sijui nitalala chini, au sijui
Mm.
Ilale au tulale mnani mzungu wa nne.
nitafanya nini, umenielewa? Yaani mnakuwa mmezungu, ehe, au mzungu wa nne, umeona eh?
Mm.
Wewe piga unani wako.
Yaani lazima kuna kitu cha kusuluhisha hilo tatizo, lakini lazima kuwe na mawasiliano. Umeona, lazima. Umeona. Kingine kikubwa kama vile mambo ya mazoezi na lishe bora nini, ni kupunguza stress, msongo wa mawazo hausaidii, hausaidii. Mi nafikiri mimi nilianza kwa sababu hiyo, kwa sababu nakumbuka kazi ilikuwa imepamba moto, yaani unaelewa, unaendesha unarudi nyumbani maili 50, hujui umefikaje nyumbani. Kipindi hicho ndo nafikiri nilianza mimi, kwa sababu baada ya hapo ndio yani kichwa kimechanganya, kulala hakulaliki, ndo hizo sijui mara joto mara baridi sijui mara kitu gani, mpaka ikafika, "Ah, Kumetokea nini? Sasa miaka mingapi, sijui 5, 6, 7 chini ndio naanza kufikiria, narudi nyuma nafikiria, hivi kweli kumbe nitoka siku zile.
Kumbe nilianzaga wakati ule. Mm.
Sasa ndio unaona jinsi gani ambavyo hujui vimeanzia wapi. Ukija kushtuka miaka 10 imeshafika.
Yeah.
Na sasa miaka 10 ikipita hiyo una feel comfortable au inakuwaje?
Mm.
Asubutu yake ndio unaanza sasa. Hiyo miaka 10 ndio yani ndio tunaelekea kwenye menopause yenyewe, hiyo
Hiyo ndo pre umeambiwa.
Kwa hiyo hiyo ndo safari.
miaka 10 hiyo ndio safari, yani uko njiani sasa. Hiyo wewe hapo ndio umefika kituoni, hujafika bado, mwisho wa safari bado.
Kituo bado hatujafika.
Sasa ukianza hapo ndio ngoma yenyewe inaendelea.
Kwa hiyo ndo maana basi mara nyingine unakuta watu wanachukuliaga kwamba oh, wanawake wakisha mwanaume akizeeka wanawake wanakuwa wakali sana, wanawacontrol. Kumbe huwa
Wanaume wanatafuta dogo dogo.
Hiyo sio makusudi
sio nani, sio kujifanya, huwa
Kwa pesa yetu.
eh, sio makusudi, sio makusudi kabisa kabisa kabisa.
inatokea sio makusudi.
Lakini sasa kwa sababu hatujijui,
Mm.
Mm.
yule mwenzio utamwambiaje kwamba sio makusudi na hujamueleza kinachoendelea?
Daktari, mi nashukuru.
Umenielewa?
Mm.
Mm.
Mi
Alafu
nataka kusema nashukuru sana kwa sababu umeongelea pointi moja ya mifupa na mishipa ambayo mi nakwambia jana nilikuwa nimejifanya daktari, tulikuwa tunaongea na mtu tunaanza kublame COVID.
eh, ehe, ndio. Mm.
Oh, maybe ni after COVID whatever, maybe ni COVID nani whatever, whatever.
Oh. Eh.
Kumbe sio, kumbe inaweza kuwa,
Mm-mm. Eh, inaweza kuwa hii, inaweza kawa
Mm.
lakini yenyewe kama yenyewe sasa hapo ndio we daktari unasemaje?
menopause kabisa yani. Mm.
Bado kuna hivyo ndio mazoezi tu au kuna kuwa inakuwaje?
Mm. Eh, eh. Kwa sababu sio unafanya yale manguvu, maanake watu wengine wanafikiria mazoezi ni uende gym ukatoke jasho mpaka la kuua mtu.
Mm.
Hata mazoezi unaweza ukafanya nyumbani.
Mm.
Nikikwambia hizi chupa za maji hizi ndogo hizi za hata lita 1 nini na nini, ni uzito wa kutosha wewe kusaidia kufanya mazoezi ya mikono.
Mm. 500. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ukikaa kwenye kitanda kama kitanda chako kiko juu kidogo, una nafasi, ukining'iniza miguu ile ukaipeleka mbele na nyuma, tayari umeshafanya mazoezi.
Mm.
Ukichuchumaa mara mbili mara tatu hapo ndani, tayari misuli imeshafanya mazoezi.
Mm.
Ukipanda ngazi na kushuka mara tatu tu unahemea mdomoni, tayari umeshafanya mazoezi. Sasa unataka mazoezi gani tena? Yaani ni simple kama hivyo, umeona?
Mm. Okay.
Very very simple, very basic mazoezi.
Mm.
Kama hali ya hewa nzuri, nenda katembee nje. Yaani hata kama unatembea unazunguka nyumba tu, zoezi tosha.
Mm.
Yaani
Mm.
Mm.
kwamba usikae tu ufanye chochote. Unaweza kufanya mazoezi mengi sana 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 ndani ya nyumba tu bila kwenda popote, bila
Mm.
Mm.
kwenda popote, wala bila kununua vifaa vya bei mbaya.
Ya gharama.
Umeona?
Mm.
Eh, sasa kama chupa ya maji na yenyewe paundi ngapi?
Mm.
Moja, mbili, sijui nini. Umeona? Ukaweka huku ukafanya hivi au ukafanya mkono moja moja ukahamishia mkono wa pili.
Mm.
Umeelewa? Eh, kwa hiyo huhitaji kabisa, au ukashikilia ukuta ukawa unaenda mbele na nyuma umeshikilia misuli hii tayari inaanza inakaza.
Mm.
Umeona? Kwa sababu kumbuka homoni zinashuka kwa sababu ya umri, misuli na yenyewe inazeeka, inaanza kulegea. Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo unapofanya yale mazoezi inakusaidia na wewe vile vile, na vile vile mazoezi tu peke yake, ukiondoa hata masuala ya menopause, inasaidia sana afya ya akili. Kwa hiyo hata ehe, kwa hiyo yale mazoezi peke yake yanakusaidia afya ya akili bila kuwa na hili tatizo.
Mm.
Ukiwa na hili tatizo ndio yanakusaidia kabisa vizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo hata hizi dalili za afya ya akili zinazotokana na hiyo menopause yenyewe na zenyewe zinasaidika na hayo mazoezi.
Mm.
Kama pombe punguza au acha, kuvuta sigara punguza au acha. Umeona eh?
Mm.
Vyakula vyenye nini, viungo vingi sana, spicy food.
Sukari. Oh, spicy food, right?
Ehe, ehe, ehe.
Spice una maana pilipili.
Kama unapata hizi nani, hizi dalili za nini, za hot flashes, ehe, za hii, kwa sababu ukifikiria ukila vyakula vya Kihindi mfano pilipili
Za hot flash. Mm.
Mm.
kibao na vikorokoro chungu nzima, mwili wote unaanza kusikia joto. Sasa kama unakula mara kwa mara vile vyakula alafu bado unapata na hizi dalili tena,
Mm.
Mm.
inakuwa sio, inakuwa ni ngumu sana.
Unaongeza.
Kwa sababu yote hii ni kukusaidia wewe uweze kumudu hizi dalili. Sasa kwa nini unataka kujiongezea hizi dalili tena?
Mm. Mm.
Ukinywa nani hii kama kahawa au nani kinywaji chochote chenye kafeini nyingi, moyo
Unaenda mbio.
unaenda mbio. Umeona?
Mm.
Na yenyewe ukianza kwenda mbio, maana yake unasema mwili unahitaji kupelekewa damu nyingi sana, na yenyewe inaleta joto. Umeona? Kwa hiyo unarudi pale pale, joto la mwili linaongezeka, tayari unalipata ile lingine la kutoka kwenye menopause, mchanganyiko.
Mm.
Umeona eh?
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo hivyo na vyenyewe ni vya kuangalia. Kujaribu kupunguza uzito muhimu sana na yenyewe mno
Mm.
Mm.
mno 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 mno.
Lakini kipindi hiki si ndio kigumu, ndio kilo moja unaweza ukaiondoa kwa miaka.
We Hey, kuiongeza hiyo kilo kuiingiza kwenye mwili hata siku mbili tatu inatosha kuirudisha kwenye mwili, lakini kuiondoa ni ngumu sana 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 sana.
Yaani kilo moja unapambana nayo. Ni rahisi. Mm. Kuondoa. Mm. Sana. Mi zamani kwaga nikisema nikiongezeka tu kilo nasema ah, nitafanya nitakula hii 1 2 3 siku tatu tu inatoka. Eh, sasa hivi hata mwezi akitoki kitu iko pale pale.
Ah, subutu yake haiendi popote, haiendi popote.
Sasa mi kwa hasira, mi kwa hasira sasa nimeshaamua kula tu. Manake sasa
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe kwa kweli. Kwa kweli.
kwa kweli. Kwa kweli knowledge is power.
Mm,
Kwa kweli kabisa.
kweli. Mm,
Haya, dalili zingine kama
It's good kusikia kwa sababu tunajifunza
ndiyo,
mm,
na sasa hivi tunaona kwamba kumbe kuna vitu gani ambavyo unaweza ukawa kuna do's na don'ts. Kuna vingine
yeah.
ndiyo,
unakuta ulikuwa unafanya tunafanya ambavyo ni wrong. Ila sasa pale ulipoongelea kwamba mtu anaweza ikamletea mpaka akawa nini, nimetumia neno psychosis.
ndiyo. Ah,
Psychosis.
psychosis eh.
Ukilielezea Kiswahili kama mtu anayekuwa na ambaye yuko hivyo anaweza kubehave vipi, labda ikasaidia ili hata mtu mwingine ambaye yuko pembeni aweze ku
Yaani nafikiri hiyo naita kama kuchanganyikiwa eh? Kwa
Okay.
Yeah.
kifupi kama kuchanganyikiwa eh?
Yaani bongo ndo tunasemaga yule kichaa.
Kuchanganyikiwa, lakini
Yaani ukisikia bongo wanasema kichaa ndo hivyo.
ehe, lakini sasa ukifikiria ukifikiria, lakini neno kichaa maana yake tayari umesha confirm kwamba
Mm.
Umesha
ana huo ugomvi, una ugonjwa. Umeona, kuna tofauti kubwa sana, kuna tofauti kubwa mno eh.
Sasa sisi bongo ehe.
Sisi ukisha eh, eh,
Sasa wewe dada P, kwa sababu wewe ni psychiatrist, lakini si kule mtaani mtu tukimwona tukachanganyikiwa tunamuita kichaa, yule kichaa bwana, umeona eh?
kichaa ndio.
Lakini kuchanganyikiwa ni beta kweli, yeah. No.
Eh, afadhali utumie kuchanganyikiwa
Kwa hiyo kuchanganyikiwa ina maana kwamba ndio unaweza kukuta unafanya kitu ambacho hata mtu anashangaa kwa nini unafanya hivi, kwa nini unasema hivi.
anashangaa ehe, sio kawaida. Sasa fikiria kama hiyo wanasema paranoia hiyo kuwa na nani
Yeah, sio kawaida.
Kushukushuku.
Wasiwasi.
unashukushuku. Mfano mzuri ni kama nani hii, mfano wa chakula, mfano sio kwamba chakula ni tofauti, umekula vizuri na nini, lakini ghafla siku hiyo umeona kitu unasema "Mm, hiki chakula leo mbona kiko hivi? Ah, kiko vipi? Mbona sisi tunakiona sawasawa? Naona kama tofauti tofauti, lazima kuna mtu ameweka kitu siri, umeacha from nowhere umeona au mtu amekuja amegonga mlango, sio kama mtu humfahamu, ni mtu ambaye umeshamfahamu kabla, lakini kila unapozungumza naye wewe unashuku ana nia gani, yaani ile kushuku kwamba huyu mtu ana nia gani na wewe ehe, hana
Mm. Hana nia nzuri,
Hakutakii mema.
nia nzuri na wewe, lakini inakuwa imepitiliza kiasi kwamba sio kitu kimoja tu, na hiki na kile na mtu na chakula sijui na nini, kwani lile gari limetupita wakati sisi tumesimama hapa, wewe kuliona kama linatufuata kutoka kule nyuma. Ah, gari gani tena
umeona eh?
jamani, gari gani lilikuwa linatufuata?
Okay.
Kumbe mwenzio yuko hivi tu,
Mm. Yuko paranoid,
Paranoid.
ehe, anafikiria tu sasa, kwa nini lile gari la bluu limetupita?
paranoid.
Lilikuwa leupe.
Kwa nini umeongea na yule wewe?
Ehe, ehe, kwa nini umeongea na fulani?
Kwa nini umeongea na yule? Umekuona ukimkonyeza
Ehe, kwa nini umeona eh? Ehe, umeona. Kumbe mwenzio labda jicho, kulikuwa kuna kitu kina jicho kwenye jicho, umelifunga mara moja, basi wewe umeshageuza. Ni
shida.
Okay.
dalili mbaya sana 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 sana, mbaya sana sana.
Ni mbaya, ni mbaya.
Hutaki yaani hutamwombea hata mtu aipate. Ni dalili mbaya sana, kwa sababu unashindwa kufanya kitu chochote. Hutaweza kutoka kwenda kufanya chochote, hutaweza kuwa na mahusiano yoyote na mtu au kuongea na mtu yoyote. Kila kitu mtu mwingine yoyote anachokifanya wewe una wasiwasi nacho, unakushuku kwamba hakina mema kwako. Yaani ni dalili mbaya sana, mbaya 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 sana mno mno mno.
Sasa dada yangu, unakumbuka kuna wakati nilikucontact ukawa ukanipaga ushauri wa kununua zilikuwaga ni tea eh? Zile zilikuwaga ni tea?
HRT.
No, acha HRT.
HRT? No, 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 sio hiyo.
No. Kuna wakati uliniambia kuna nani over the counter naweza kununua vitu vya kunisaidia. Sema mimi zile dalili zikaisha pale pale kabla hata sijanunua. Kwa hiyo nimesahau. Mimi za kwangu zilikujaga afu zikaondoka.
Ah,
Mm.
wanachozungumzia kuna watu wengine wanatumia nani hii kama nini zinaitwa hizi tiba asilia. Umeona eh? Kuna watu wengine wanatumia tiba asilia, yaani kama herbs hivi na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa watu wanaita nani, tiba mbadala.
Yeah.
Ehe, tiba mbadala. Kuna watu wanatumia tiba mbadala, na sasa hizo zote zinatofautiana.
Ila kuna baadhi zimefanyiwa research fulani zikaonekana kwamba ndani yake kuna hii homoni hiyo ya estrogen, na ndio sababu zinakuwa zinazungumziwa. Tatizo ni kwamba, na sio kwamba watu wanakatazwa kuzitumia, wanachosema ni kwamba hakuna namna ya kujua kiasi cha hiyo homoni kilichopo mle ndani.
Haujui amount.
Kwa hiyo kama wewe ya kwako imepungua kidogo, ukiazitumia zile ukapata nafuu, ina maana ya homoni yako haikuwa imeshuka kivile, na hicho kidogo kilichoko kwenye hiyo tiba ya mbadala hiyo kimekutosha wewe.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wanatumia hiyo kama evidence kusema kwamba aha, kumbe inaweza ikafanya kazi. Lakini kama homoni imeshuka sana, sijui utatumia vidonge vingapi kupata hicho kiasi ambacho unakihitaji.
Mm.
Ndio sababu wanasema unaweza ukatumia, lakini hakuna
Okay. Guarantee.
ehe, hakuna evidence ya kutosha kwamba inafanya kazi inavyotakiwa kufanya kazi. Sio kwa sababu haipo hiyo homoni kwenye hiyo huo mzizi sijui whatever, ni kwamba kile kiasi kilichopo, je, kitakutosha wewe ili kusaidia kwenye dalili zako? Kwa hiyo ziko nyingi, na wengine wanazungumzia vitu simple kama hata hormone nani hizi vitamins za kawaida tu, umeona vitu kama ukifikiria kuna uchovu ukiwa katika hichi kipindi, kuna uchovu usioeleweka, uchovu mbaya, hujachoka kwamba sio umefanya kazi ukalima sijui mbali kiasi gani, au umefanya kazi sana kazini, lakini uchovu moja mbaya sana. Kuna ambao wanatumia vitamin B12 ambayo inajulikana inasaidia kuleta kanguvu kidogo. Kuna wengine kama mimi natumia ginkgo. Ginkgo inanipa nguvu ya ajabu. Yaani hapa tusingekuwa tunazungumza kama sijatumia ginkgo asubuhi.
Mm.
Haiwezekani. Yaani ningekuwa napiga miayo tu hapa.
Jinko ni ya Wachina au ni ya watu gani?
Eh?
Ni ya Wachina jinko?
No, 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 ni hizi hebo vile vile ni nani?
Eh.
Eh.
Mm.
Umeona. Kwa hiyo mi natumia hiyo. Kuna wengine wanatumia vitamin, unanunua duka lolote la dawa unaweza ukapata.
Unaipata wapi? London Barracks?
Umeona.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatumia kama hiyo, na inakuja kwenye viwango tofauti tofauti, unaweza kuchukua kiasi kidogo tu. Kwa hiyo kila mtu ni tofauti, lakini kuna mwingine anatumia vitamin B12, mwingine hizi multivitamins za kawaida tu zimechanganyika A, B, C, D, sijui omega 3 nini, vyote hivyo vingine vinawasaidia. Umeona? Kwa hiyo hata hizo vitamini sio kwamba hakuna kitu kingine ambacho kitasaidia. Wako wanaotumia baadhi ya hizo dawa wakawa wanapata nafuu. Nyingine ambazo zimetajwa inaitwa red clover na black cohosh. Umeona?
Mm.
Ehe, ndo zingine ambazo zimetajwa ambazo zina watu wengine zinawasaidia, ila vile vile kuna nini, kuna siku hizi sasa wanajaribu kutengeneza dawa ambazo zinafanania na hizo homoni za kwenye mwili.
Zinasaidia.
Kwa hiyo wanajaribu kuzitengeneza zifanane zaidi, kwa sababu hizi ni synthetic, hizi zimetengenezwa kwenye kiwanda, yani kwa mfano hizi tunazozitumia, lakini wanataka kujaribisha kuzileta zifanane zaidi na homoni zenyewe ambazo ziko kwenye mwili wa binadamu.
Mm. Naiche. Mm. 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 Na hormone. Estrogen. Okay.
Umeona? Kwa hiyo bado research zinaendelea na hakuna mtu bado anayesema kwamba zina nani hii zina bado zinaendelea kufanyiwa kazi. Kuna ambao lakini sasa hizo hazipatikani kwenye NHS, ukalipia ukanunua mwenyewe na gari
Mm. Mm.
gari kweli kweli. Sasa sijui kama zinawasaidia watu au wengine au vipi, kwa sababu sijakutana na mtu ambaye ame nani hii amezitumia hizo dawa. Kwa hiyo sitaweza kujua kama zinasaidia kivipi, lakini kama zinafanania nani hii homoni ambazo unazo wewe kwenye mwili, kwa nini usitumie?
Mm.
Unaweza ukajaribisha, umeona, unaweza ukajaribisha, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Yani, alafu kwa wale ambao sehemu za siri ziko kavu sana, ehe, kuna vitu vingi vinauzwa tu kwenye maduka ya kawaida kujaribu kufanya kuwe majimaji kidogo, lakini vile vile unaweza ukaandikiwa nani hii dawa za kupaka ambazo zina hiyo homoni inaitwa estrogen.
Dry. Mm.
Kwa hiyo ile inafanya kazi kwenye eneo lile kusaidia kupunguza huo ukavu.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo kuna hiyo vile vile. Zingine ambazo zinatumika, kuna ambao Inabidi waandikie dawa zingine ambazo dawa ambazo zimetajwa ni kama mfano dawa za blood pressure. Kuna moja inaitwa clonidine, lakini wewe utakuwa inabidi uwe na tatizo ni kali sana kiasi kwamba unahitaji kutumia hizo dawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna dawa moja ya blood pressure ambayo huwa wanaweza kutumika kwa ajili ya hizo dalili, na kuna nyingine dawa nyingine ambayo inatumika kwenye kifafa, na yenyewe kuna ambao wameandikiwa kutumia, inaitwa gabapentin. Kwa hiyo kuna tiba za aina nyingi mno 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 mno.
Okay. Mm.
E,
Kwa hiyo hapo kiufupi ni kwamba mtu anatakiwa amuone daktari.
unatakiwa umwone daktari wako, mzungumze kuhusu hizo dalili, m- m- ushauriwe eh, option zako ziko wapi, ehe, kwamba kuna hii nani hii tiba tabia, kuna sijui hizo homoni na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Upewe options. Yeah. Mm.
Na wengi sana wamekuwa wakisitasita sana, hasa kwenye hizi homoni, kwa sababu kuna hiyo kuna uwezekano wa mambo ya sijui mambo ya breast cancer, lakini
Yeah. Mm.
ukifikiria jinsi ambavyo hiyo homoni ikikurudia inakusaidia vitu vingapi, ukibalance hivyo viwili, kwa kweli, kwa mateso unayoyapata utajikuta tu unachagua hii kutumia hiyo homoni kabisa kabisa, hiyo HRT kabisa kabisa kabisa.
HRT.
Ina tofauti kubwa.
Mm.
Mimi nilipoanza tu kidonge cha kwanza, katika masaa 24 mpaka 48 nililala usiku mororo, na hiyo wakati huo nilikuwa natumia tu ya estrogen peke yake, dozi ndogo kabisa.
Mm.
Kwa hiyo wakati huo ina maana mi bado nilikuwa kwenye perimenopause, zilikuwa zinaanza, hazijakolea sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dozi ndogo ndio nikatumia kwa miaka mingi tu bila kuwa na shida.
Mm.
Baadaye ndo sasa dalili zinaanza kuongezeka, ina maana homoni inazidi kwenda chini, ndio sababu na mimi naanza kuzidi kupata dalili za ziada.
Inazidi kushuka.
Umeona eh?
Okay.
Eh, inavyozidi kushuka dalili zinaanza zinaendelea kuongezeka.
Mm.
Kwa hiyo ile ilikuwa hainitoshi tena, ikabidi nitumie zile mbili sasa.
Okay.
Ehe, eh.
Okay.
Na kila mtu ni tofauti. Kuna wengine moja kwa moja inabidi waanze na dozi ya chini juu zaidi. Kwa hiyo kila mtu ni tofauti, kila mtu ni tofauti.
Mm.
Na ukifikiria kama utaweza kufanya na hizi nani hii tiba zingine, aidha mbadala au mazoezi, kuangalia nani yako, kuangalia uzito wako, lishe bora, sijui nini, vyote hivi utasurvive, utaweza kupata nafuu kwa kweli
Tiba mbadala. Mm. Mm.
Mm.
We are survivors.
kabisa kabisa. Mm-hmm.
Wanawake tuna mambo.
Kabisa, tuna kazi kweli kweli,
Yaani kila stage tunayopita lazima tuhitaji msaada wa daktari.
Mambo ya kuongea na nyoka mnalipa hapa hapa duniani.
tena mkubwa,
Mungu atusaidie.
Jamani, dada Fi, tunashukuru sana, ndio adhabu hiyo,
yaani ndio adhabu yetu hiyo. Ah, tafadhali bwana,
Usemeje sasa?
manake
Kwa kweli tunakushukuru, tunaona kipindi kimekuwa
sana sana
hamna neno.
kirefu, lakini labda kwa leo
Eh,
tumepata dozi.
tutaishia hapa. Kama kutakuwa kuna mambo mengine au kuna kitu kingine ambacho watu wanaweza wakataka kukucontact tena, basi tutakuomba.
ndiyo, hakuna neno kabisa, hamna neno. Eh, kukiwa na maswali, yani wote tunajifunza, kwa sababu kuna vitu vingine hata mimi nimekuja kujulia baada ya kukutana na wengine na wenyewe wana matatizo haya haya, ndio unajifunza
Yeah.
Yeah.
kumbe kuna na hili. Kwa hiyo unaenda kulisikilizia na wewe linatokea au halitokei.
Mm. Alafu
Kikubwa
Umeona eh?
nimeshajifunza kitu eh.
kikubwa
Eh,
Nimejifunza kitu. Kuna vitu kama nilikuwa namwambia Joy jana, nikasema unajua hivi vitu ukiwa na miaka 30 unasikiliza yani
ah, sitafika kule.
umeona eh? Lakini umri wetu sasa hivi tuna sikio unasikiliza na unasema na mimi nayo hii.
We, eh,
Joy endelea.
kweli kabisa, wala sio uongo.
nafikiri kitu kingine kikubwa ambacho kinatuponza especially sisi wanawake, naweza nikasema wengi wa rangi wa Afrika, sisi tuna yani madaktari ndio sisi, wagonjwa ndio sisi.
Mm. Ndiyo. Eh. Mm.
Kwa hiyo unakuja kukuta mimi binafsi nishasikia mtu ananiambia, HRT bwana usizitumie, zinaweza zikakupa kansa ya kizazi au sijui kansa ya ziwa au nini nini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo straight away sikutaka hata
Mm.
Na ukazikataa.
kunini ku think about that.
Kujua. Eh.
Kwa vile nilikuwa
Na
Yeah.
sina daktari wa kunielezea, of course
Mm.
ndiyo,
nikaona basi acha tu ni nini niendelee.
ndiyo.
Hot flash, hot
Wanao
Nipambane na hali yangu.
flash,
wengi ambao wana kabisa umeona eh?
ikachoka yenyewe.
Lakini wengi ambao wanabidi wawe na ushauri au kufuatiliwa kwa karibu ni wale ambao tayari kwenye familia kuna historia ya hizo kansa, hasa breast cancer. Ukishakuwa na historia kwenye familia yako, lazima daktari wako ajue, na hiyo ndio itakayosaidia kufanya uamuzi wewe tiba gani inakufaa.
Okay.
Na
Mm.
Okay.
ukumbuke huku kila baada ya miaka fulani unaenda kufanyiwa breast screening.
Mammogram. Mm.
Mm.
Ehe, wanaenda kucheck kuangalia kitu gani kinachoendelea. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sio tofauti, ni kwamba at least ukiwa unafuatiliwa kwa karibu, Unaweza ukazuia kupata hilo tatizo.
Mm.
Umeona? Na uzuri ni kwamba ukiwahi kuona mapema hilo tatizo linatibika.
Mm. Mm.
Umeona? Hey, breast cancer zinatibika ukiwahi mapema, kama haijaenda sehemu zingine za mwili unatoa.
Siku nyingine utakuja kutuambia jinsi ya kujipima, maanake hiyo nayo somo la peke yake.
Kabisa. Unafikiri hilo somo lake peke yake.
Mm.
Basi tuseme asante sana.
Mie nilivyomuoga kila baada ya muda fulani niko hapa tu.
Eh, umeona unavyofanya, hata mimi sijaifa.
Muhimu kujijua miili yetu.
Basi
Saa nyingine
ni kweli.
Sana.
tunajisahau, ukiona kitu alafu hata ukifuatilia kwa karibu, unaweza kuwa kitu kidogo wakati huo usiposema kinaendelea kuwa kikubwa, inakuwa too late, unashindwa kupata
Ni kweli.
Mm.
matibabu.
Dr. Fee, tunakushukuru sana sana sana, asante sana.
Sana sana.
Na ndugu watazamaji wetu, mkiwa na swali lolote, karibuni, wekeni kwenye
Comments.
comments.
Mm.
Dr. Fee atakuwa ready kujibu. Vinginevyo subscribe, share ili na mtu mwingine ajifunze.
Mm.
Asante sana Dr. Fee.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Aya, asanteni. Aya, asante sana.
Haya, asante sana.
Okay, asante na nyinyi pia. Bye.
Bye.